Ukiachana na taarifa ya Geita kuhusiana na mwananchi ambaye aliuawa akichanja kuni katika hifadhi ya msitu wa Samina na askari, ambapo mpaka sasa hivi ni kwamba askari wanne wamekamatwa. Kuna taarifa kuhusiana na familia ya marehemu Limbu Kazilo ambaye alikuwa ni mkulima na mkazi wa mtaa wa Kilulu wilayani Bariadi mkoani Simiyu. Ni kiufupi ni kwamba familia imegoma kuzika mwili wa ndugu yao huyo kwa madai ya kwamba jeshi la polisi linahusika na kifo cha kijana wao. Kwa mujibu wa ndugu wa familia hiyo, wanasema ya kwamba usiku wa Disemba 29 mwaka jana majira ya saa 7 usiku, askari wa jeshi la polisi walifika nyumbani kwa Kizilo wakiwa na silaha na kumchukua, na baadaye zikaja zikapatikana taarifa za ndugu yao kupoteza maisha. Na familia inasema ya kwamba haipo tayari kupokea mwili wa ndugu yao kuuzika kwa kuwa hawajui nini ambacho kimesababisha kifo cha ndugu yao baada ya kuchukuliwa na askari.
Mkuu wa wilaya alitoa maamuzi kwamba tuelewane na polisi kwa majadiliano kamili, waelewane. Lakini tukarudi hapo kituo cha polisi kwa CID, hatukuweza kuelewana. Mpaka jana tarehe 5 tukafikia maamuzi ya kwenda kuona ule mwili wa marehemu na kwenda pia kufuatana na uchunguzi, tumwangalie marehemu kama ana makovu au hana. Na kweli tuliingia ndani tukiwa na madaktari wa upande wa research officer naona wale kuthibitisha ule mwili kama haukuzuliwa, lakini tuliangalia mwili kweli una majeraha na alikuwa anatoka damu puani na mdomoni, na makovu au majeraha yalikuwa mgongoni na hapa kifuani amepigwa, na hapa kwenye upande wa nani kiuno hapa karibu na matako amepigwa, na hapa kidogo amechomwa na kisu kikali, na hapa sijui amechomwa na singe. Basi kwa hali hiyo, maamuzi ya daktari alisema kwamba yale majeraha hayawezi kusababisha marehemu akafa, na ndio sisi wanaukoo tukaamua kwamba basi tusitishe hilo zoezi. Wao wenyewe walisema, waliopima wale wakasema kwamba la sisi hatuna uwezo zaidi wa kupasua marehemu huyu, mpeleke Bugando kwa uchunguzi zaidi, kule kuna vifaa, kuna madaktari bingwa. Tukasema hapa kuna hospitali ya rufaa, wakadai kwamba hamna mabingwa wa kuweza kupasua katika kanda hii ya Ziwa. Iko wapi? Bugando Mwanza na Muhimbili Dar es Salaam na KCMC Moshi. Sisi kama wanaukoo tulirudi hapa tukakaa, na leo hii tumefikia hatimisho kwamba basi ule mwili upelekwe wapi? Ukafanyiwe wapi? Huko Bugando. Na leo hii tumeambiwa kesho kutwa Jumatatu ndio mwili tutasafirisha kwenda wapi? Kwenda Bugando kwa ajili ya hitimisho la nani, la kufanyia uchunguzi ule mwili.
Ndivyo ilivyo. Ukistaajabu ya Musa basi utaona ya Firauni. Kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu ACP Edith Swebe amekiri kuwepo kwa tukio hilo, akisema kuwa tukio hilo lilitokea usiku wa Disemba 29 mwaka jana, ambapo marehemu alikuwa akituhumiwa kufanya mauaji ya Masanja Kidana, ambapo jeshi la polisi limekuwa likimtafuta kutokana na tuhuma hizo. Madaktari bado wanaendelea na uchunguzi wa kifo cha mtu huyo, na uchunguzi utakapokamilika basi taarifa zaidi zitatolewa. Lakini familia wamegoma kuzika mwili wa ndugu yao mpaka pale ambapo watajua nini kiliendelea baada ya ndugu yao kuchukuliwa na askari, nini kilichomuua ndugu yao. Jeshi la polisi wanasemaje? Hawa hapa.
Mtu huyo alikamatwa usiku wa tarehe 29 mwezi wa 12 2023 na jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji ya Masanja Kidana, ambaye alikuwa akitafutwa kwa muda mrefu kwani alitoroka baada ya kutekeleza mauaji hayo. Wataalamu wa uchunguzi wa maiti pathologist wanaendelea na uchunguzi ili kubaini chanzo cha kifo chake ili hatua zingine za kisheria zifuate kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu.